Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kutokana na utabiri wa mvua za msimu uliotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini TMA, mamlaka hiyo imesema kutakuwa na upungufu wa mvua katika nusu ya kwanza ya msimu wa Novemba mwaka huu hadi Januari 2023.
Mvua katika miezi 6 kuanzia Novemba mpaka Aprili, Novemba 2022 mpaka Aprili 2023, mvua zinatarajiwa kuwa sehemu kubwa za wastani hadi wastani. Na kama alivyokuwa ameeleza, hii miezi mitatu ya kwanza mvua zinatarajiwa kuwa chache ukilinganisha na ile miezi mingine ya mwisho mitatu ambayo inaanza Februari, Machi hadi Aprili 2023. Kwa hivyo ukiangalia kwa ujumla wote ni kwamba mvua zile zitakuwa za chini ya wastani.
Mkurugenzi wa huduma za utabiri wa hali ya hewa Hamza Kabelwa amesema upungufu huo unatarajiwa kuathiri upatikanaji wa maji na malisho kwa mifugo na kupelekea uwezekano wa migogoro kujitokeza baina ya wafugaji na watumiaji wa ardhi.
Kwenye upande wa mifugo na uvuvi, upungufu wa mvua katika msimu unatarajiwa kuathiri upatikanaji wa maji na malisho kwa ajili ya mifugo na kupelekea uwezekano wa migogoro kujitokeza baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Hii ni kwa sababu kukiwa na upungufu basi ina maana kwamba maji yanaweza yakawa hayatoshelezi kwa watumiaji wengi. Athari nyingine ambayo tunayofikiria ni kwamba upatikanaji wa chakula kwa ajili ya samaki unatarajiwa kupungua na hivyo kuathiri mazao ya samaki.
Kabelwa amesema ili kukabiliana na hali hiyo, amewataka wafugaji kupanda malisho ya kutosha yanayoweza kustahimili ukame na kuweka mipango mizuri ya matumizi wa hifadhi wa maji na malisho.
Ushauri unaotolewa katika sekta hii ni kwamba jamii inashauriwa kuweka mpango mzuri wa matumizi na uhifadhi wa maji, malisho, kufuga kibiashara na kuvuna mifugo kulingana na upatikanaji wa malisho na maji. Hili ni jambo ambalo linatakiwa lizingatiwe sana. Vile vile wafugaji na wavuvi wanashauriwa watumie taarifa za utabiri wa hali ya hewa na kuzingatia ushauri wa maafisa ugani. Hili ni jambo la msingi sana.
Endelea kufuatilia Boss TV katika mitandao ya kijamii Twitter, Facebook na Instagram kwa kufollow Boss TV TZ. Mimi ni Jacqueline Liza.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.